Mtazamaji wa Mashishi TV, hapa ni Airport Terminal 3 ambapo tumekuja kuwapokea mashujaa wa Simba Sports Club mnyama wakiwa wanawasili kutokea kule nchini Morocco kukipiga dhidi ya Wydad Athletic Casablanca, ambapo matokeo hayo yameisha kwa mnyama kuchagazwa bao 1-0, lakini wana kibarua kizito katika wiki ijayo kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu katika mchezo wa nyumbani dhidi ya Wydad ambao wa Benjamin Mkapa. Usisahau sisi Mashishi TV tunakuletea zile updates zote muhimu ambazo zinatokea leo na hata siku ambayo ya mechi dhidi ya marudiano dhidi ya Wydad Casablanca. Usisahau kwamba Simba Sports Club mnyama katika kundi lake yeye ndo ambaye anafunga kundi au yupo mkiani akiwa na alama 2 tu, lakini kundi lake lilikuwa linaongozwa na ASEC Mimosas. Mimi ni Malaika Joseph, nyuma ya kamera ni Edgar. Usisahau kama bado hujasubscribe basi subscribe ili wa kwanza kupata zile notification zote muhimu.
Mtazamaji wa Mashishi TV, huyo mbele yako anakuja sasa hivi anatoka hapo kutoka kule nchini Morocco kupiga video redi ni Shomari Kapombe, lakini pia kocha wa viungo Kedena akiwa anawasili hapa wakitokea kule Morocco kupiga video redi, na mchezo huo kutamatika kwa 1-0. Na huyo anafuata sasa hivi ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka akiwa anawasili hapa. Chota Chama Clatous akiwa anawasili hapa, lakini sasa hivi anayekuja huyo ni Shomari Kapombe, show me the way. Shomari Kapombe akiwa anawasili hapa kutoka katika mchezo wa Wydad kule nchini Morocco, ambapo Simba amepokonywa alama zote tatu katika uwanja wa ugenini, na kibarua kizito sana atakuja kukifanya katika siku ambazo zinakuja usoni mwao katika mchezo wa marudiano. Lakini huyo sasa hivi anayekuja mchezaji mwingine wa Simba Sports Club ni wakitokea kule katika nchi ya Morocco kukipiga dhidi ya Wydad Casablanca na kupoteza mchezo huo. Huyo anayekuja sasa hivi ni golikipa wa Simba Sports Club Lancred Ayubu ambaye amefanya makubwa sana. Ukiangalia amedaka ule mkwaju wa penalty akiwa na kuifanya Simba isalie katika goli moja ambalo walifungwa kule katika dakika za jioni kabisa. Huyo sasa hivi anakuja ni Saido Ntibazonkiza, kocha wa Simba, akiwa anazungumza na waandishi wa habari masuala mengi sana ya kimichezo Benchika kutokana na mchezo wao mgumu ambao wameutoa kule. Lakini sasa hivi anafuata huyo ni Jean Othos Baleke akiwa anawasili hapa Kigoma kuzungumza na waandishi wa habari kutokana na matokeo ambayo wameyapata kule nchini Morocco. Usisahau tu sisi ni Mashishi TV.